Ukiacha beki wa kushoto wa Singida Black Stars walimalizeti Ibrahimu Imoro ambaye aling'ara katika mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Mbeya City akifunga mabao mawili rocket yale ya mbali. Sasa yeye alikuwa man of the match, lakini ukiacha mchezo huo, michezo yote ya NBC Premier League ambayo ilifuatia, wachezaji wazawa wameonekana kutawala tuzo hizo. Hebu tuanzie katika Dar es Salaam Derby, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Faisal Salum Zanzibar Finest yeye aliibuka shujaa wa mchezo. Lakini tutoke hapo tuende kwenye mchezo mwingine wa Young Africans ambapo walicheza dhidi ya TRA katika dimba la Sheikh Amri Abeid Karume. Mchezo huu man of the match alikuwa Chobwedo ambaye yeye mikimbio yake iliwavuruga sana Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Frank Assinki. Nilitaka niache kumalizia lakini nimemkumbuka. Tukiacha jijini Arusha tuelekee mwisho wa reli Kigoma, ambapo Mashujaa walikuwa wakiwaalika Azam FC kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0 hapo jana, na nyota wa mchezo ama man of the match alikuwa ni Mohamed Musa, national team material, yupo kwenye squad ya Miguel Gamondi na yeye pia ni Mtanzania na kukumbusha. Ukiacha hapo pale jijini Mwanza, japo nitakuwa nawakumbusha watu maumivu, lakini ndio hivyo, inabidi waendelee kukumbuka man of the match James Mwashinga, shuti rocket alipiga kama anaua mwizi vile, lakini kumbe alikuwa anafunga moja kati ya free kick nzuri sana, bao la kusawazisha lililofanya yeye James Mwashinga awe nyota wa mchezo ama man of the match. Naitwa Justin Mwalinga, sauti ya dhahabu. Hii ni IBM International Broadcasting Media. Kama huja subscribe, fanya hivyo ili jambo liweze kuwa jambo.